Upinzani. Akizungumza katika ibada ya kanisa kaunti ya Taita Taveta, Ruto amewasihi wawekezaji kutokuwa na shaka na shauku na kuwekeza nchini kutokana na maandamano hayo. Ian Keitani ametuandalia taarifa hii.
Mrengo wa upinzani ukitangaza kurejelea maandamano dhidi ya serikali kwa siku 3 mfululizo kuanzia Jumatano wiki hii, Rais William Ruto akionekana kukerwa na uharibifu wa mali kwenye maandamano hayo dhidi ya serikali, amewakashifu vikali wanasiasa wanaofadhili maandamano hayo.
Mimi nataka vilevile niulize viongozi, mimi, waheshimiwa governors, senators, wale watu wote viongozi katika taifa letu la Kenya, please, hata na nyinyi don't sabotage our country, don't sabotage Kenya, don't sabotage our economy, don't sabotage our nation. Tunawasomesha, tunawapeleka holiday, tunawaprotect, tunawatafutia ajira, wengine hata tumewapeleka bunge. Alafu watoto wa Wakenya wengine ati unapatia pesa, unapatia mawe, ati waende wapige polisi, ati waende waharibu mali. Please, tukuwe na utu.
Akizungumza kwenye ibada ya kanisa katika kaunti ya Taita Taveta, Ruto amewataka Wakenya kutohadaiwa kushiriki maandamano hayo, akidai kuwa vurugu inayoshuhudiwa kwenye maandamano haya yanatishia wawekezaji nchini.
Rais wa China, kwa sababu nilikuwa nimetumana ujumbe kwake, nikatumana mawaziri wakaenda kuongea na serikali yake mapema mwaka huu. Sasa juzi jana amenitumania akaniambia, ile ulitumana ulikuwa unasema tujenge ama tubomoe, kwa sababu ameona last week tumeenda kubomoa ile expressway walitusaidia kujenga, tumeenda kubomoa sijui barabara gani. Sasa wanauliza ni sisi hatukusikia vizuri, mlisema mnataka pesa ya kujenga ama ya kubomoa? Kwa sababu kama ni ya kubomoa, sisi hatuna pesa ya kubomoa.
Gharama ya maisha ikiwa mojawapo ya matakwa ya upinzani, Rais Ruto ameendelea kusisitiza umuhimu wa kufanikisha uzalishaji wa vyakula kwani ni njia pekee ya kusawazisha hali ya uchumi nchini.
Tunaweka pesa sio sokoni, tunaweka pesa kwa wakulima shambani. Mwaka huu tumetumia shilingi karibu bilioni 10 kuhakikisha ya kwamba wakulima wetu wanapata mbolea. Tumepunguza vile niliwaeleza wakati tulikuwa tunaenda kwa uchaguzi, tumepunguza mbolea kutoka shilingi 7,000, saa hizi mwaka huu tuliuza na 3500. Wale wanashindana na sisi wanasema ati njia ya kubadilisha bei ya chakula ati ni kufanya maandamano na kuvaa sufuria kwa kichwa. Mnieleze watu ya Taita Taveta, hata kwa uganga ama uchawi ama hata dawa itabadilika unga namna gani iteremke chini ati kwa sababu umevaa sufuria kwa kichwa? Sio ni ujinga mingi sana?
Huku kaunti ya Taita Taveta ukiegemea upande wa upinzani kwenye uchaguzi uliopita, Ruto aliwasihi viongozi wa kaunti hiyo kuiunga mkono serikali yake licha ya mrengo wa kisiasa wanaoegemea.
Jameni, watu wa Taita Taveta, mnasema nifanye kazi na hawa viongozi wenu? Si niombe hawa viongozi wafanye kazi na mimi? Na mimi sina maneno mengine, tafadhali viongozi tufanye kazi pamoja, eh? Na hata sisemi mtoke kwa chama chenu, kila mtu akae kwa chama yake, lakini tufanye kazi pamoja.
Na mtazamaji, dakika 16 zimepita tangu saa 1 kamili.